Ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia darasa hizi tunamwomba Allah azijalie zilete faida kubwa na zilete tija katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia nakumbusha, ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno hilo ili uwe mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Inshallah leo siku ya Jumamosi ambayo tuna mwezi 29 mwezi wa mfungo tisa, kama sio kesho, kesho kutwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Rajab. Nakumbuka siku ya jana Ijumaa nilitoa faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab, na nikasema nitaendelea kutoa faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Rajab, ili watu wapate faida mbalimbali, ili watu wapate wastafidi na elimu hii. Na inshallah ukipata linki hii, ukipata klipu hii, basi share kwa mwenzako, sambaza kwa mwenzako ili naye apate faida. Sasa leo nitakupa faida hii inshallah, nenda kaifanye kazi kwenye kitabu chetu hichi cha Al-Imamu Abdul Qadir Jailani. Taib, hadithi inasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, man sama awwalu yawman min Rajab kaffara Allahu anhu dhunuban 60 sana. Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi aliyesimulia Aba Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, anasema man sama awwalu yawman min Rajab, mtu yoyote atakayefunga siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Rajab, yani ile mwezi mosi ukifunga Rajab, basi kaffara Allahu anhu dhunuba 60 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi yake mtu huyo madhambi ya miaka 60 iliyopita nyuma. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifunga mwezi mosi Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yako ya miaka 60 iliyopita nyuma. Anasema man sama awwalu yawman min Rajab, mtu atakayefunga mwezi mosi siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi kaffara Allahu anhu dhunuban 60 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe, atakufutia madhambi yako ya miaka 60. Haya ndio maajabu ambayo yanapatikana katika mwezi wa Rajab. Leo ni mwezi 29 Jumamosi, tunaangalia mwezi ukiandama leo, ina maana kesho Jumapili ni mwezi mosi Rajab. Kwa ukifunga siku ya kesho, kama mwezi ukiandama leo, Allah atakufutia madhambi yako ya miaka 60. Hizo ndo faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini pia Mtume akasema, waman sama 15 yauman, na mtu yote atakayefunga siku 15 katika mwezi mtukufu wa Rajab, ukafunga mwezi siku 15 mfululizo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hasibahu llaha hisaban yasira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu siku ya Kiyama hesabu iliyokuwa nyepesi. Hiyo ni faida ya pili ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini Mtume akasema waman sama 30 yauman min Rajab, mtu yoyote atakayefunga siku 30 katika mwezi mtukufu wa Rajab, siku 30 ukafunga katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi kataballahu ta'ala lahu ridwanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika watu walioridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia walam yuadhiba Allahu bihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuadhibu wewe utakayefunga siku 30 katika mwezi wa Rajab. Kwa ukifunga mwezi mosi Rajab, Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 60 iliyopita nyuma. Tujitahidi tufunge mwezi huu wa Rajab kwa sababu kuna faida kubwa na kuna mambo mazuri ambayo Mtume Muhammad ametuelezea. Usisahau kufuatilia darasa hizi na ukipata linki hii share kwa mwenzako, utakuwa umetoa sadaka. Sadaka sio lazima hela, hata kusmaili watabasamuka inda waji akhika sadaqa, ukitabasamu tu mbele ya uso wa ndugu yako utakuwa umetoa sadaka. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ukiingia mwezi mosi, iwe ni kesho Jumapili au Jumatatu, Inategemeana na mwezi utakavyoandama. Mwezi mosi ukifunga, basi Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 60. Inshallah, funga wewe na familia yako ili Allah kusamehe madhambi yako hayo. Mimi sina la ziada isipokuwa tu usisahau kufuatilia darasa hizi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.